Mwanadamu yanahitaji muda zaidi, muda zaidi. Mambo ya mwanadamu yanahitaji muda zaidi kuliko kazi ya Mungu. Mambo ya mwanadamu yana muda mrefu, lakini mambo ya Mungu yana muda mfupi. Kwa hiyo mambo yetu tunayajali sana kuliko kazi ya Mungu. Mambo yetu tunayajali sana kuliko kazi ya Mungu. Hata kanisani angalia, muda mfupi, masaa 2 umeshaondoka. Basi baada ya hapo mambo muda mrefu huko ni mipango yako. Bado dakika 10. Namba moja, twende. Wewe ni hekalu la Mungu. Andika tu, usisome, muda umeenda. Wewe ni hekalu la Mungu. Korinto wa kwanza 3:16. Lile hekalu, ile hema ya jangwani lilikuwa halina madirisha, giza tu, na si giza, palikuwa pana taa saba zinawaka pale, ila halina madirisha, ilikuwa imefungwa tu, halina madirisha, giza, halina madirisha. Maana yake ni hii, kipindi kile Agano la Kale, mambo mengi ya Mungu hayakuwekwa wazi, wakati wake ulikuwa hujafika wa kufunuliwa. Agano la Kale mambo mengi yalifichwa, yalifunikwa, hayakuwekwa wazi, wakati wake ulikuwa haujafika. Mambo mengi katika Agano la Kale yalifichwa, yalifunikwa kwa sababu muda wake ulikuwa haujafika. Ulipofika yakafunuliwa. Sasa hema kutokuwa na madirisha, maanake mambo ya Mungu ni siri. Anayeingia ndani ndiye anayeona, aliyeko nje haoni. Ndio maana hema ilikuwa na madirisha. Maanake mambo ya Mungu ni siri, anayeingia kwa Yesu ndiye anayeona, aliyeko nje haoni. Sasa kuja kwa Sulemani, alipojenga akaweka madirisha. Tutaona sasa kwa nini aliweka madirisha. Hebu tuende namba moja hapo.